Halmashauri ya wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma imeahidi kutoa ushirikiano kwa wadau wote wanaotekeleza miradi ya maendeleo katika wilaya hiyo, ikiwa ni pamoja na miradi ya utunzaji wa mazingira. Afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza, Bernard Rusonyo, amesema kuwa ni muhimu kwa wanawake zaidi kujiunga katika vikundi vya utunzaji wa mazingira ili kupunguza madhara yaletwayo na mabadiliko ya tabia nchi. Judika Losai ameandaa ripoti yenye ufafanuzi kamili.
Kikundi cha wanawake 25 wa kijiji cha Mwamila kata ya Kazuramimba katika wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma wakiwa katika shamba la miti ya matunda ukiwa ni utekelezaji wa mradi wa Green Voices wa kupambana na madhara yaletwayo na mabadiliko ya tabia nchi. Afisa mkuu wa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza Bernard Rusonyo amesema jamii ina wajibu wa kutunza mali asili ikiwepo misitu ili kuepuka madhara yaletwayo na mabadiliko ya tabia nchi.
Mradi wa Green Voices tumeupokea vizuri sana na ni mradi mzuri kwa sababu unahusiana na upandaji wa miti ambao sasa hivi tunahamasisha jamii kila kunako kucha wapande miti na hasa miti ya matunda.
Kiongozi wa kikundi cha wanawake cha Green Voices katika kijiji cha Mwamila, Evelyn Kahembe, ambaye ni mmoja wa wanawake 10 waliopata mafunzo nchini Hispania, anaeleza sababu ya kuchagua mradi huo.
Miti inasaidia katika masuala ya kusaidia mazingira, kutunza mazingira, lakini pia tumepanda miti ya matunda ili iweze kuwasaidia wamama waweze kupata kipato kutokana na matunda yatakayokuwa yanapatikana, pia wapate lishe kutokana na hayo hayo matunda.
Mtaalamu wa kilimo cha matunda bora Edward Mrisho anasema maembe yaliyopandwa na kikundi hicho cha wanawake wa Green Voices ni ya muda mfupi.
Miembe au machungwa ya kawaida huwa yanachukua miaka 9 mpaka 14, 15 ndio ione kupamba, lakini sisi kwa haya maembe tunayoyatengeneza sasa vikiwa maua na kupamba kwa muda wa miezi 9 tu. Tunaanza kupanda mwembe sindano, ambao mwembe sindano huu ni vile viembe vidogo vya kunyonya. Miembe hii inapatikana Kigoma. Sasa tunaitumia ili tuweze kuzalisha sana.